Ni takribani mwaka sasa hivi tangu uwe katika wadhifa huo, katika nafasi hiyo. Unafikiri labda tungeanzia na viatu ambavyo umevivaa, unafikiri vinabeba na vitaendelea kubeba matumaini ya wana Dar es Salaam? Kwa tathmini tufupi.
Wakati mwingine sio rahisi sana kujipima, japokuwa unapaswa kujipima pia. Kwa nafasi tunazopewa hizi za kuwatumikia wananchi, tunawapa nafasi wananchi wenyewe kupima kazi zao zinafanyikaje. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni kwamba tumepiga hatua tukijipima sisi wenyewe, mimi pamoja na watumishi wenzangu, kuna hatua kubwa tumeipiga, na hatua hii tumeipiga kwa sababu kubwa mbili. Moja, ushirikiano wa wananchi, kwa sababu kuna mambo mengi tumeyafanya kwa kushirikiana na wananchi. Katika muda wa mwaka wangu mmoja ambao nimetimiza mwezi wa 3 tarehe 15, nimepata sapoti ya wananchi ambayo nikibadilisha na kuingiza kwenye thamani ya fedha ni takriban bilioni 162. Bilioni 162 ni fedha nyingi sana, ambayo hii ni michango ya wananchi. Maanake wako wadau wa makundi mbalimbali, na hata tulipoingia kwenye kampeni ya madawati ambayo ni moja ya changamoto ya maendeleo. So kampeni ya madawati imetokana na idadi kubwa ya wanafunzi waliopatikana baada ya Mheshimiwa Rais kuamua kuwapa uhuru na fursa wananchi wote, hasa wanyonge waliokuwa wanakosa fursa kuendelea na masomo yao kuanzia wa kwanza mpaka form 4, kwamba wasome bure. Hiyo ilikuwa ni moja ya jambo ambalo linaleta tija kwa mwananchi wa kawaida kabisa ambaye alikuwa anapiga mahesabu, anafanya biashara ya karanga lakini hapati hela ya kutoa mchango na kumfanya mtoto wake kushindwa kuendelea na masomo pale anapotakiwa kutoa hela yote ile katika shule yake. Kwa hiyo ilipotoa fursa hiyo likazalisha changamoto, kwa sababu idadi imekuwa ni kubwa. Vyumba vya madarasa vimekuwa vichache, idadi ya madawati imekuwa ndogo. Utaenda mpaka kwenye idadi ya vitabu, utaenda mpaka kwenye idadi ya walimu wanaokwenda kufundisha. Sasa kwa mazingira hayo hatukutatua peke yetu, tulishirikiana sisi na wadau, wananchi wenyewe. Na ikumbuka rais wetu Mheshimiwa Magufuli alitoa zaidi ya bilioni 10 katika mkoa wetu kama sehemu ya mchango wa kusaidia kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni kwamba maendeleo tuliyofikia sasa hivi na changamoto tunazitatua sisi kwa pamoja, mimi na viongozi wenzangu, lakini pia na wananchi ni sehemu ya utatuzi wa changamoto hizi.
Kwa hiyo kuna hatua kubwa iliyofikiwa tangu
Kubwa sana, kwa sababu hata kwenye rekodi ya utumishi wetu katika nafasi ya mkoa wetu wa Dar es Salaam hatujawahi kupata support ya zaidi ya bilioni 162. Ni mwaka huu ambao tumeipata kutoka kwa wadau wananchi. Maanake
namna ulivyoshirikisha wananchi,
kwa sababu moja ya kitu ambacho tumejifunza serikalini, pamoja na kufanya mambo mengine, lakini pia tunahitaji kufanya kazi na private. Tunahitaji kufanya kazi na watu binafsi ili sisi na wao ile partnership iweze kuleta maendeleo ambayo mwananchi anahitaji kuwa nayo.
Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndio tunaye leo katika Jambo Tanzania. Kama una lolote unaweza ukaandika ujumbe wako ama maoni yako kwa kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari. Mwanzo kabisa tunaangalia tathmini yake ya karibuni mwaka mzima sasa, kwa sababu tarehe 15 mwezi wa 3 ndo ametimiza mwaka tangu kuteuliwa, na alikuwa anajaribu kutoa tathmini yake ya maendeleo jinsi hali ilivyokuwa na inavyokuwa sasa hivi. Mkoa wa Dar es Salaam ni jiji ambalo linakuwa kwa kasi kubwa. Umenukuliwa vile vile kusema kwamba ni jiji kwa Afrika ni jiji la tatu kwa ukuaji, eh? Lakini bado kuna kabiliwa na changamoto nyingi. Najua ni katika mapambano haya, maji, lakini vile vile ubovu wa barabara na changamoto kadhaa. Labda tungeanza kwanza na maji. Kuna sehemu kadhaa wa kadhaa katika jiji la Dar es Salaam, Tabata, Kimara na maeneo mengine mengi, wakazi bado wanalalamika tatizo hili la maji. Hela ambazo mmezikusanya, wadau hawa ambao mwashirikisha na mpaka kufanikiwa kiasi kikubwa kupata hiko, mnazitumiaje kuhakikisha kwamba mkoa wenyewe unajipambanua bila kutegemea hata serikali kuu na kutatua hii changamoto ya maji?
Kwanza kama ulivyosema, sisi ni mji wa tatu kwa ukuaji katika bara la Afrika. Tuna mji mkuu wa Mali wa kwanza, unafuata ndugu zetu pale Nigeria Lagos, ndio unakuja watatu Tanzania. Lakini pia kwa Afrika Mashariki sisi ndio wa kwanza. Katika hizi nchi zetu sita za Afrika Mashariki, Dar es Salaam ndio mji wa kwanza, na ukifuatiwa na ndugu zetu pale Kampala Uganda, pamoja na Nairobi Kenya ni ya tatu. Lakini ukienda kwa dunia, Tanzania na Dar es Salaam kwa dunia inachukua nafasi ya 9.
Kwa dunia.
Kwa dunia kwa dunia inachukua nafasi ya 9 katika ukuaji wa kasi kubwa.
Ni ya tatu, kwa dunia ni ya
Na Ukuaji huu unaleta idadi ya watu wasiopungua milioni 5.5 unatokana pia na fursa zinazopatikana ndani ya mkoa, na ndio maana ukiangalia sisi tuna kilomita za mraba kama 1590 hivi, ukizigawa kwa population tulionayo, kila kilomita moja ya mraba unapata watu wasiopungua 3454. Kwa idadi hii inasukuma kuleta changamoto ya huduma za kijamii, ambazo sasa hizi huduma zimegawanyika hapa, kwa sababu umeanza na maji, nitaanza na maji.
Tuanze na maji.
Kwa idadi kubwa ya watu kama hawa inasababisha maji kuwa hayatoshi kila baada ya muda mfupi. Kwa hiyo unakuta supply inakuwa ni ndogo kuliko demand, kwa sababu mji unaokuwa kwa kasi, na nikupa tu mfano, watoto wanaozaliwa katika mkoa wangu kwa mwaka ni kama 123,000 mpaka 130,000.
Ni idadi kubwa sana.
Ni idadi kubwa mno. Achilia mbali wale wanaokuja Dar es Salaam kutafuta tu fursa, achilia wale wanaopita, kwa sababu wote hawa ni watumiaji wakubwa wa maji. Kwa matukio sasa, serikali ya Rais Magufuli ifanya nini? Moja, iliona umuhimu wa kuhakikisha miradi mikubwa mitatu inakamilika. Tunao mradi wa Ruvu Juu ambao unatoa takriban lita milioni 196. Tuna mradi wa Ruvu Chini wa takriban ya lita milioni 270. Tunao pia mradi wa Kimbiji na Mpera ambao ni wa visima vya maji. Mradi wa visima vya maji tunao mradi wa visima 20, na miradi hii inategemea kutoa karibia takriban lita milioni 260.
Kukamilika kwa miradi hiyo
Miradi hii miwili ya Ruvu Juu na Ruvu Chini tayari imeshakwisha kukamilika. Na kwa Dar es Salaam hapa mtandao wa maji uko 60%. Na katika 60% ya mtandao wa maji, 95% ya hizo 60% ya mtandao ndio maji yanapatikana. 5% hakuna maji. Maeneo ambayo hayana maji kabisa ni pamoja na yana mtandao. Yaani kwa maana nyingine ni kama vile niseme tumeshapitisha nguzo za umeme mathalan. Tumeshapitisha nguzo za umeme lakini hakuna umeme unaopita.
Hakuna
Kwa kusema kwamba mtandao wa maji upo lakini maji hayapiti ni tofauti na kule ambako hakuna mtandao kabisa. Sasa hizi 5% ni pamoja na hata ukienda kule Tabata kule Bonyokwa kule, ukienda Buguruni kule, ukienda hii ya Salasala, ukienda kata ya Saranga kule, Kibamba kule, kokote kule mtandao huu 5% upo lakini maji hayatoki.
Tegeta huko hakuna.
Sambamba na hilo, tuna 40% ya mkoa hauna kabisa mtandao wa maji.
Sasa hapa tunafanyaje?
Sasa 40% hii twende tu kwanza upate picha, kwa sababu hauwezi kufanya bila kujua tatizo ulionao. 40% hii tunaongelea Kigamboni yenyewe haina kabisa mtandao wa maji. Ukienda Temeke ile pati yote ya Mbagala haina kabisa mtandao wa maji. Ukija huku Ilala ile Chanika, Pugu, ukienda Gongo la Mboto yenyewe, ukienda Siwa, kokote kule unakuta kuna mtandao wa maji.
Mtandao wa maji hakuna.
Sasa tunaanza kwenye vile visima 20 vya Mpera na Kimbiji ambavyo vinategemewa kuwa na lita milioni 260. Gharama yake ya kutengeneza mtandao ni bilioni 370. Kwa mantiki hii, serikali ya mkoa pamoja na serikali kuu, maana yake wizara, zinaendelea kufanya mazungumzo na benki ya ndugu zetu wa India na watu wa Exim wale watusaidie namna ya kupata, kwa sababu kumbuka tunataka hizi fedha zitakapoingizwa kwenye mradi wa maji, kupitia hizi fedha zisaidie pia, kwa sababu itakuwa ni mkopo, lakini kupitia uingizaji kwenye mradi wa maji, yale maji itakapokuwa tunalipa inatusaidia pia kuondoa kero, wakati huo tunapunguza deni la tuliokopa kwa ajili ya mtandao.
Sawa.
Upande wa pili hapa ukifika hapa chuo kikuu
Dar es Salaam.
Dar es Salaam hapa Mbezi Juu hii ukienda yote na chuo kikuu kuu Saranga si wapi kote, kwa sasa hivi kuna mradi tumepata fedha kutoka India dola milioni 33 na tumeshaanza kazi, na kule tunatengeneza matanki ambayo yale yatakonekti kutoka hiyo, kutoka na tanki, kutoka na tanki Mbezi Juu kule, kutoka na tanki Bunju, kuna matanki matano. Yale yote yatasaidia kusambaza yale maji ambayo yameshakwisha kupatikana, kwa sababu maji tayari hapa yanapatikana Ruvu Juu, maji tayari yanapatikana Ruvu Chini, na sisi upungufu tulionao wa maji katika mkoa wa Dar es Salaam ni lita milioni 107, lakini ukichukua zile 260 zinazopatikana Kimbiji na Mpera kule kwenye vile visima, maanake tutakuwa na maji ya ziada zaidi ya lita milioni 100.
Sawa.
Kwa kazi kubwa iliyopo sasa hivi ni mtandao wa kusambaza maji.
Hiyo ndio changamoto kubwa.
Katika zile sehemu ambazo hakuna mtandao wa maji sasa hivi wananchi kunakuwa na jitihada gani za kuhakikisha angalau wanaishi, sababu mtu hawezi kukaa bila ya kuoga, bila ya kupika, bila kunywa maji, na sehemu nyingi zimeonekana mtandao huo hakuna.
Temeke kule Mtoni kule tuna mtandao tuna mtandao wa visima ambao vinatoa karibia lita milioni 9 kwa ajili ya kuhakikisha maji yanapatikana. Na sisi tuna miradi midogo midogo ambayo iko mingi sana, na miradi hiyo ni ya visima. Viko visima vya DAWASA, viko visima vya DAWASCO, viko visima vya watu binafsi na viko visima vya wananchi. Na ndio maana tulikuwa na mradi wa kamati za maji katika kila mtaa au kila kata, ambayo miradi pia mimi nimeamua kurudisha serikali chini ya DAWASCO. Sababu ya kurudisha, uniti moja walikuwa wanauza kwa shilingi 6,000, wakati uniti moja tunaongelea ni ndoo karibia 20 ambazo ni lita 1,000 za maji, ilikuwa inauza uniti moja shilingi 6,000.
Na kwa sasa
Sasa mimi nimerudisha DAWASCO na tumekubaliana sasa hivi uniti moja inauzwa shilingi 1,635. Kwa kuna punguzo kubwa sana zaidi ya shilingi 4,000 na kitu, ili kuleta unafuu na ile dhana ya rais wetu ya kupunguza gharama kwa wananchi wa kawaida.
hilo ni tatizo la maji, lakini bado still Dar es Salaam kila kukicha mwananchi wa kijijini anaamini kwamba fursa yake ipo Dar es Salaam. Mfanya biashara, msanii, lakini kuna mtu tu ana tamaa ya kuja Dar es Salaam. Na tuna tatizo hili sasa, tunafanyaje kwa wale wajaji na watu ambao wanaongezeka katika jiji la Dar es Salaam?
Sasa sisi tuna manufaa pia, tuna manufaa makubwa sana. Wengine wanapokuja hapa tunapata service levy, maana tunapata hotel levy, kwa sababu wakija wanalala kwenye hoteli, na wakilala kwenye hoteli sisi kuna pasenti pale tunaipata kwa ajili ya kuendeleza mji. Kwa wageni tunawahitaji, na
Kwa hiyo wageni mpaka wanaruhusiwa kuja tu kwa wingi katika jiji la Dar es Salaam kulingana na hali ya miundombinu ya maji.
wageni tunawahitaji ili tuongeze kipato, kwa sababu wakija Dar es Salaam, ndio nasema Dar es Salaam ni jiji lenye gharama. Wakija watahitaji kula, mama ntilie atauza. Wakija wanahitaji kulala, mwenye hoteli wakija wanahitaji kutumia pikipiki, na bodaboda atapata. Kwa sababu huo ndio uchumi wetu, kwa sababu mji hauwezi kuwa mkubwa alafu mkajifunga ninyi wenyewe. Pointi yetu tu moja, hatutaki waje kuwa mzigo. Yaani sio vyema ukaja wewe alafu ukaja kuwa mzigo kwa ndugu unayekuja kumtembelea kwa nani. Hapana, tungetamani uje uchangie pato, na kama falsafa ya serikali ni kufanya kazi, basi tuamini ya kwamba ukija huku ni sehemu ya kazi, ni kazi kama ni biashara, ni kazi kama ni kusoma, ni kazi kama ni kulima. Kuna baadhi ya maeneo mengine kama ufugaji, tunataka kufanya ufugaji. Ukiambiwa tu Dar es Salaam ina kiwanda kimoja kinahitaji maziwa lita 240,000, lakini uwezo wa kile kiwanda pamoja na kununua sehemu zingine lita 10,000. Kwa hiyo wana upungufu wa lita 230,000. Wanahitaji watu wanaoweza kufuga tukapata maziwa, na watu wakapunguza kutumia baadhi ya vinywaji vingine ambavyo vina chemical kama maziwa mazuri.
Sawa, mtazamaji wa Jambo Tanzania, ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Leo tunazungumzia changamoto za maendeleo katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Tumegusia kwenye sekta ya maji, lakini kuna mambo mengi sana. Nafikiri tuhamie kwenye barabara sasa. Jiji hili ni jiji ambalo kubwa, ukikaa kwa juu ukiangalia picha unaona jiji limependeza kwa kweli, lakini bado kuna changamoto katika mitaa, katika baadhi ya vitongoji. Leo kuanzia tangu jana napata taarifa watu tu kwamba tutakuwa na mkuu wa mkoa, watu wanauliza maswali. Kwa mfano maeneo ya Ulongoni huko Gongo la Mboto, maeneo ya Tegeta, kipande kile cha Tegeta kule kwenda Madale kule, lakini na sehemu nyingine mbalimbali.
Madara kule.
Na kipindi hiki cha mvua kumekuwa na changamoto kubwa. Magomeni kuna lami lakini bado kuna maji pale. Tunafanyaje miundombinu ya barabara?
Naomba nikupe picha kwa upana kidogo, alafu tuende kwenye detail, kwa sababu huko huko ni detail, lakini kwa picha sisi mtandao wetu wa barabara tunazo kilomita 3570.78. Mtandao wote wa barabara mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa barabara zilizoko chini ya manispaa. Zilizoko chini ya TANROADS tuna kilomita 6,000, unaona pointi saba, 6.7. Kwa hiyo mtandao huu tukienda kwenye kila wilaya, kwa mfano hii ya kwetu tuliyopo hapa Kinondoni wana kilomita 941. Lakini katika kilomita 941, kilomita zilizojenga kwa lami mtandao mzima wote huu ni kilomita 241. Na kilomita zisizopungua 420 ziko kwa changarawe. Zile zingine zote zilizobaki 200 na kitu ni kwa ajili ya udongo. Lakini hawa kwa nini wanabaki katika huu mfumo?
Kwa sababu wamejikuta gharama kubwa wanaitumia ni kutengeneza barabara zile zile ambazo wamekuwa wanazitengeneza bila kupanua mtandao wa barabara.
Na kwa nini wanatengeneza barabara zile zile? Kuna sehemu nyingi.
Moja, ukiangalia kwenye bajeti ya mwaka huu 2017-18 utaiona Kinondoni yenyewe own source yake, fedha yake ya ndani imetenga 1.5 bilioni kwa ajili ya barabara. Ni hela kidogo sana. Lakini bahati nzuri watu wa Road Fund wamewapa fedha nyingi. Bahati nzuri tunayo mradi wa World Bank wamewapa fedha nyingi. Kwa ukiangalia wana bajeti ya bilioni 700, wana bajeti ya bilioni 77. Sasa kwa fedha hii ni tofauti na Ilala. Ilala wao wana bajeti ya bilioni 66. Kwa hiyo Kinondoni wakujikuta na fedha nyingi sana. Kwenye watu wa Road Fund tutoa mwaka zaidi ya bilioni 12.